Ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu. Walilkafirina adhabun alim, makafiri Allah amewaandalia adhabu kali. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wadhalika litu'minu billah, ili mpate kumwamini Allah wa rasuli, na mtume wake, wa tilka hududullah, hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu. Maana yake ni nini? Huo mwongozo uliowekwa, kwanza mtumwa, imeshindikana mtumwa hukumpata kumnunua mtumwa, funga miezi miwili. Umeshindwa kufunga miezi miwili, walisha maskini 60. Hiyo ndio sheria aliyoiweka Mwenyezi Mungu, hakuna lingine. Na ina maana hii utakwenda unaanza mtumwa, umekosa unakuja unafunga, umeshindwa unawalisha maskini 60. Walilkafirina adhabun alim, makafiri Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia adhabu kali. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yuhaduna Allah wa rasulahu. Qurtubi akasema lamma dhakara almu'minina alwaqifina inda hududihi dhakara almuhadina almukhalifina laha, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amewataja waumini ambao wanakwenda kusimama mbele ya sheria ya Mwenyezi Mungu kwamba hili Mungu amelisema lazima tulifanye, amekataza tusivuke. Dhakara almuhadina almukhalifina laha, Allah anawataja wale wanaopinga sheria ya Mwenyezi Mungu na wanaokwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema innal ladhina yuhaduna Allah, hakika ya wale ambao wanaompinga Allah, wanapinga sheria ya Mwenyezi Mungu, wanakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, mtu anayepinga sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa mfano, Mungu amekataza jambo fulani, yeye anasema nitalitetea hili, nitalitetea hili. Na huyo anasema hivyo ni Muislamu. Kwa mfano, katika Uislamu pombe ni haramu, bangi ni haramu. Maanake pombe siku hizi inaitwa nini? Inaitwa nini? Kuna double kick, na kuna pombe inaitwa double kick, na kuna sanitizer. Pombe hiyo double kick hatari, si ndio gongo ya kiwandani hiyo. Na kuna bangi siku hizi inaitwa oxygen. Vijana wanaharibika sana hivi sasa, wamekuwa mapusha vijana, wamekuwa mateja. Sasa mtu anayetetea haya anasema kwa mujibu wa sheria ya kimataifa ni uhuru wa mtu kunywa hii wakati yeye ni Muislamu. Kwa sisi Waislamu tunasema hapana. Innal ladhina yuhaduna Allaha wa rasulahu, hakika ya wale ambao wanaompinga Mwenyezi Mungu, sheria za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allah akasema kubitu, wamelaaniwa. Kwa mfano mtu ambaye anatetea mambo ya nini? Mitomboi, mnaifahamu mitomboi? Si unafahamu tomboy? Baba, unafahamu tomboy? Uifahamu? Mwanangu watoto wenyewe tomboy hilo. Si unafahamu tomboy? Eh? Ndio hilo hilo. Ndio hilo hilo. Sasa lugha ya mjini hivi sasa inaitwa mitomboi. Ni Tom alafu boy. Sasa sijui maana yake nini. Maneno mawili, Tom alafu boy. Kwa hiyo inachanganywa. Toto hilo tomboy. Wengine anaitwa chocolate hilo. Sawa. Wengine anaitwa mwana, mwana huyo. Sasa mtoto wa kiume akiitwa mwana, wewe unasemaje? Mtu mwanamume mwenye akili yako ukasikia anambia, oya mwana, eti utaridhika Sheikh Hussein? Si ugomvi. Baba tuheshimiane bwana, unanitaja mwana. Lakini miteja yenyewe inaitana tu, oh mwana, mwana, najisikia kama kuzunguka zunguka kama naona niko Ulaya hivi. Mwana huyo. Shapiga vitu hapo. Lakini sasa anatokea mtu anatetea jambo hili. Yaani mtu anatetea utomboi. Huyu ni nani? Shetani.
Na amelaaniwa hata kama ni Muislamu na ana jina la Kiislamu, ni mal'un au mal'una, amelaaniwa. Na hao wapo wengi, si Ulaya, mpaka ndani ya nchi wapo, wapo. Ndio maana tunasema hakuna sheria ya kutetea bangi. Hapana, bangi ni haramu, bangi ni ulevi. Mirungi, vijana wengi wa Kiislamu wanakula mirungi, gat, gomba, ni haramu, ule ni ulevi. Mirungi inasaga meno, mirungi inaua figo, mirungi inaharibu maini, mirungi inaharibu USB, mirungi inaharibu power bank. Si unajua power bank inaharibu mirungi hiyo. Sasa vitu kama hivi, sasa Allah anasema innal ladhina yuhaduna Allah, hakika ya wale ambao wanaompinga Mwenyezi Mungu, wanaopinga sheria za Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mafundisho ya mtume wake, kubitu. Qurtubi akasema lu'inu. Qala Abu Ubaida wal Akhfash uhliku. Wa qala Qatada ukhzu kama ukhziya alladhina min qablihim. Wa qala Ibn Zaid udhibu. Qala Suddi lu'inu. Wamelaaniwa, wamedhalilishwa, wametengwa. Hivi ukimsikia Muislam anayetetea habari ya Tomboy kwamba nitaendelea kutetea sheria ya Tomboy, ni haki ya binadamu, uhuru wake, huyu ni nani? Kumwombea Mungu amuongoze huyu. Sasa Allah anasema innal ladhina yuhaduna Allah, hakika wale wanaompinga Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, kubitu, wamelaaniwa. Maana yake ni kwamba walaaniwe hao, kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyoangamizwa waliokuwa kabla yao. Waliokuwa kabla yao walilaaniwa. Subhanallah. Waqad anzalna ayatin bayinat, Allah anasema hakika tumeteremsha aya za wazi wazi, alama za wazi wazi. Qurtubi akasema fi man hada Allah wa rasulahu min alladhina min qablihim fi ma fa'alna bihim, kwa wale ambao waliompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake waliokuwa kabla yao, tuliwafanya nini?